Kampuni ya Barrick Gold Mine imekubali kulipa dola milioni 300 kwa serikali ya Tanzania kama fidia ya uchimbaji wa madini. Akizungumza mara baada ya makabidhiano ya ripoti hiyo, Rais Daktari John Pombe Magufuli ameshukuru kampuni hiyo kwa kukubali kukaa mezani na kujadiliana, huku akitaka kuboresha mazingira ya watumishi na huduma za kijamii.
Ni muhimu katika kufikia hapa. Lakini nishukuru sana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Ndugai ambaye ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano pamoja na wabunge wote kwa kuamua kufanya mabadiliko kwa sheria yetu ambayo yamekuwa ni mwongozo wa mafanikio haya ambayo yamepatikana leo. Lakini niwashukuru pia Watanzania kwa kuendelea kuwa wavumilivu, kuwa watulivu, hasa Watanzania wengi, pamoja na kejeli ndogo ndogo zilizokuwa zikijitokeza bado mlizipuuza. Tuliamua kufanya hivi kwa malengo makubwa ya nchi yetu. Nchi yetu ni tajiri. Ninaposema kwamba nchi yetu it can be a donor country, ni ukweli. Matokeo ya dhuluma ambazo yamekuwa tukiibiwa ibiwa, maana yake we have been donating indirectly. Ni mwanzo wa kutengeneza Tanzania mpya. Hayupo mtu atakayekuja kututengenezea Tanzania yetu, wala hatutasubiri mpaka malaika washuke ndipo tuanze kuitengeneza Tanzania yetu. Kila Mtanzania mahali alipo ni lazima ajue ana wajibu wa kufanya mabadiliko ya kweli katika nchi hii. Na ndiyo maana nashukuru sana timu yako Profesa na Waziri wa Sheria pamoja na wengine wote, mmefanya kazi, mmewakilisha Watanzania. Mungeweza mkakaa kimya, mungeweza mkahongwa, mungeweza mkachezea, lakini mlisimama imara for the interest of this country.
Pia Rais Magufuli amesema kiasi cha shilingi bilioni 700 ambazo zitalipwa zitapelekwa katika miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo miundombinu pamoja na afya. Katika hatua nyingine, Rais Magufuli amesema pia majadiliano hayo yaliyofanywa kuhusu makinikia yanatakiwa kufanywa katika madini ya almasi na tanzanite ili kuifanya Tanzania kunufaika na rasilimali zake. Naye mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya Barrick Gold Thomson John amesema amekubali serikali kumiliki asilimia 16 ya hisa katika migodi na kupata mgao asilimia 50 kwa 50. Na mtazamaji, kutokana na umuhimu wa makubaliano